Nawapongezeni sana sana watu wote mlioshiriki, mnastahili kujipigia makofi kwa sababu maonesho haya najua yalianza toka tarehe 18 mpaka leo tarehe 23, ni siku 6. Hongereni sana. Pili, ninawashukuru na kuwapongeza Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU kwa maandalizi mazuri ya maonesho haya. Naambiwa maonesho haya mwaka huu yamefana zaidi ya maonesho ya mwaka jana na miaka iliyopita. Hongereni sana TCU. Tuwapigeni makofi jamani. Nimefurahi sana jinsi maonesho haya yalivyofana licha ya changamoto ya hali ya hewa iliyosababishwa na mvua ya mara kwa mara. Ni baraka hizi. Nimeona pia mambo mengi hapa ya ubunifu. Kwa kweli maonesho ni mazuri na tuna haki ya kuiendeleza mwaka hadi mwaka, kwa sababu nimeona innovations nyingi zimefanyika hapa. Lakini pia ni viase taasisi za elimu ya juu na vyuo vikuu kuongeza linki na vyuo vya nje, lakini na vyuo vya nje pia ni viase vije kuwekeza kwenye elimu hapa. Nchi yetu imefunguka kwa wawekezaji, eneo la elimu liko wazi na ni sekta ambayo nafikiri ina nafasi kubwa sana na ziko wazi za uwekezaji kujenga vyuo vikuu na taasisi nyingine zote za elimu. Karibuni sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu pia, kwani mvua ambayo imenyesha siku ya ufunguzi na imenyesha leo pia ni ishara na neema ya baraka. Kwa kweli tunaona fahari kwamba maonesho haya yameendelea kuwa bora zaidi kila mwaka. Aidha, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa taasisi zote, tena narudia kwa mara nyingine, zilizoshiriki katika maonesho haya. Ni imani yangu kwamba mmeweza kubadilishana ujuzi na uzoefu katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na utoaji wa mafunzo kwa kuzingatia mahitaji ya jamii na taifa letu lote kwa ujumla. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama tulivyoona, kauli mbiu ya maonesho haya mwaka huu ilisomeka na inasema, elimu ya juu inayokidhi mahitaji ya soko la ajira kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Ni imani yangu kwamba kila taasisi iliyoshiriki maonesho haya imejipambanua ni kwa kiasi gani inatekeleza kwa vitendo kauli mbiu hii ili kuhakikisha kuwa tunatoa wahitimu wenye ujuzi stahiki na wenye kukidhi matakwa ya soko la ajira na maendeleo ya jamii na kiuchumi ya sasa na ya baadaye, kitaifa, kikanda na kimataifa. Ndugu wageni waalikwa, leo hii tunapohitimisha maonesho haya, tuna kila sababu ya kujivunia mafanikio makubwa katika sekta ya elimu kwa ngazi zote za elimu na mafunzo. Kwa upande wa elimu ya juu, sisi sote ni mashuhuda kwamba katika kipindi hiki tumeweza kufanya mambo mengi makubwa. Kwa mfano, baadhi ya mafanikio makubwa tunayojivunia katika ngazi ya vyuo vikuu ni pamoja na katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu jasiri Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni pamoja na yafuatayo. Ni mengi sana, nitayataja machache. Moja ni kuimarika kwa mifumo ya udhibiti wa ubora wa elimu inayotolewa na vyuo vikuu hapa nchini ili kukidhi viwango vya kitaifa, kikanda na kimataifa. Katika hili tumeimarisha ukaguzi wa mara kwa mara, wa kawaida na wa kushtukiza kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo ili kuhakikisha kuwa wakati wote vyuo vikuu vyetu vina idadi ya kutosha ya wahadhiri na viongozi waandamizi wenye sifa stahiki. Programu za masomo zinazofundishwa vyuoni zina ithibati ya mamlaka husika, uwiano unaokubalika baina ya wahadhiri na idadi ya wanafunzi waliopo vyuoni katika kila programu, ubora wa miundombinu iliyopo kama vile madarasa, maktaba, maabara na karakana kunalingana na programu zinazoendeshwa katika vyuo husika. Hatua hii imewezesha vyuo kufanya maboresho makubwa katika miundombinu ya kufundishia na kujifunza, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa maabara za kisasa na madarasa na kuongeza idadi ya viongozi na wahadhiri wenye sifa stahiki kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo iliyopo. Mbili, kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shahada ya kwanza.
Idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shahada ya kwanza katika vyuo vya elimu ya juu imeongezeka kutoka wanafunzi 87,934 mwaka 2021 hadi wanafunzi 100,620 mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 14.4. Tuna matarajio makubwa idadi hii itaongezeka zaidi, na nafikiri itaongezeka zaidi. Tunampongeza pia rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nimesikia wote ni mashahidi, sasa hivi elimu ni bure mpaka kidato cha sita, na hili najua kabisa vyuo vikuu tukae sawa, kwa sababu ongezeko la udahili lazima liongezeke maradufu tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Tatu, kutenga fedha kwa ajili ya kuimarisha udhibiti bora, ubora na uhuishaji wa mitaala ya vyuo vikuu. Serikali inaendelea na programu mbalimbali za maboresho ya elimu ya vyuo vikuu hapa nchini. Kwa mfano, wizara kupitia mradi wa Higher Education for Economic Transformation HEET, kiasi cha shilingi bilioni 6.4 zimetengwa kwa ajili ya kuimarisha udhibiti, ubora na uhuishaji wa mitaala ya vyuo vikuu kuanzia mwaka wa fedha 2023 2022 2023, ambapo zaidi ya mitaala 300 ya vyuo vikuu inafanyiwa mapitio na kuhuishwa kwa kuzingatia maoni ya wadau mbalimbali ili kukidhi matarajio yao na mahitaji ya soko. Aidha, katika kufanikisha hili, wizara kupitia Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania itaendelea kutoa mafunzo ya kubadilishana uzoefu kwa wanataaluma wa vyuo vikuu kuhusiana na mbinu bora za ukusanyaji wa maoni ya wadau na vigezo mbalimbali vya uandaaji na uishaji wa mitaala inayozingatia mahitaji ya wadau mbalimbali na soko la ajira. Ndugu wa Tanzania, hii project ya HEET haikutoa fedha hizi tu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaisimamia ipasavyo na actually ni kuipendelea sekta ya elimu, kwa sababu wizara imesaini sio hizi shilingi tu bilioni 6.4, tumesaini dola za Kimarekani milioni 625 kwa sababu ya vyuo vikuu kujenga vyuo vikuu vishiriki katika mikoa mbalimbali Tanzania nzima. Tuna sababu zote za kumpigia makofi Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu tulikuwa tunaona kuna mikoa mingi ya Tanzania haina vyuo vikuu, lakini sasa hivi mikoa mingi ya Tanzania bara na Zanzibar itapata vyuo vikuu vishiriki. Na huu ni mwanzo tu. Vyuo vikuu vishiriki vitajengwa, lakini baadaye vitatanuka kuwa full fledged universities. Kwa hiyo hili ni jambo la kujivunia sana, na rais wetu tunampongeza kwa kweli kwenye hili ameupiga mwingi. Tumpigeni makofi jamani. Nne ni kuongeza wigo wa ufadhili wa mikopo ya elimu ya juu. Kwa upande wa ufadhili na ugharamiaji wa elimu ya juu, serikali imeendelea kuongeza fursa mbalimbali za ufadhili wa masomo kwa ngazi ya elimu ya juu, ikiwa ni pamoja na kuongeza kiasi cha fedha za mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Kwa mfano, katika mwaka huu wa fedha 2022/23, serikali kupitia bodi ya mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu imeweka tengeo la shilingi bilioni 573 kwa ajili ya mikopo ya ufadhili scholarships kwa wanafunzi wa elimu ya juu nchini. Aidha, serikali imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo pamoja na taasisi za kifedha kwa lengo la kuongeza wigo wa ufadhili wa masomo. Mathalan, katika mwaka wa fedha 2022/2023 kuna mabenki ambayo benki ya NMB peke yake imetenga kiasi shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu. Mikopo hii itatolewa bila upendeleo kwa riba nafuu kwa wanafunzi wote wa Tanzania watakaokidhi vigezo ambao watadahiliwa kusoma katika vyuo vya elimu ya juu kuanzia ngazi ya stashahada mpaka umahiri wa postgraduate. Nashukuru sana taasisi za fedha, manake NMB imejitokeza, lakini nimepata pia nimepata ahadi na benki ya NBC, walikuja ofisini kwangu nao tumeongea nao, na wenyewe wanatarajia kutoa baadhi ya fedha na mikopo kwenye elimu, lakini na benki ya CRDB pia na wenyewe waliniambia wanakuja katika kutaka kuingiza fedha. Kwa hiyo kwa sababu biashara ni ya ushindani, competitive, tutaangalia ni ipi itakayotoa riba nafuu ili kusudi tuende nayo. Kwa hiyo nazipongeza sana benki hizi na taasisi zingine za fedha kwa kuungana na serikali katika jitihada nzima ya kuboresha elimu. Ndugu wageni waalikwa na washiriki wote, kama tunavyofahamu, Dirisha kubwa la maombi ya udahili wa elimu ya juu kwa mwaka 2022-2023 lilishafunguliwa tangu tarehe 8 Julai mwaka huu, na dirisha la maombi ya mkopo wa elimu ya juu liko wazi kuanzia tarehe 19 Julai, kuanzia tarehe 19 Julai. Niseme tu nilipita kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikaambiwa kabla ya maonesho haya walikuwa wamedahili wanafunzi kama sikosei ni 15,000 kitu kama hicho, lakini mpaka leo nimeambiwa wamedahili wanafunzi zaidi ya 30,000. Kwa hiyo utaona jinsi gani maonesho haya yalivyokuwa na faida kwenye vyuo vyetu, taasisi zetu, lakini na wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla. Kwa kufanya hivyo itasaidia sana kupunguza malalamiko ya waombaji wanaokosa udahili au mikopo kutokana na changamoto za kutozingatia maelekezo na vigezo mahususi wakati wa kutuma maombi. Pia natoa wito kwa vyuo vyote vya elimu ya juu vinavyodahili wanafunzi katika ngazi ya shahada ya awali kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa ili kuepuka usumbufu au hasara inayoweza kujitokeza kwa waombaji na kwa serikali kwa ujumla. Katika hili, serikali haitasita kuchukua hatua kali za kisheria kwa mtu au taasisi yoyote itakayosababisha usumbufu au hasara kutokana na ama uzembe au ukiukwaji wa makusudi wa taratibu na miongozo ya udahili. Kwa upande wa taasisi zilizoshiriki katika maonyesho haya, ninaamini kila mmoja wenu amejitathmini kwa haraka, kwa maana ya rapid self assessment, ni kwa kiasi gani wananchi na jamii kwa ujumla inafahamu na inatambua kazi mnazofanya. Tathmini hii inaweza kujidhihirisha kwa kuangalia idadi ya wageni na wananchi waliotembelea mabanda yenu actually. Uzoefu umeonyesha kuwa taasisi zetu za elimu ya juu zinafanya mambo mengi mazuri na makubwa, lakini pia hazijitangazi kwa kiasi cha kutosha kuwashawishi wanafunzi kutoka ndani na nje ya nchi kujiunga na taasisi hizo. Hivyo natoa wito kwa taasisi zote zinazoshiriki maonyesho haya kuendelea kujitangaza kwa kueleza umma wa Tanzania na hata nje ya Tanzania kuhusu mambo mazuri yanayofanyika katika taasisi zenu ili wapate hamasa ya kujiunga na vyuo vyenu. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmepandisha hadhi taasisi zenu, lakini pia kuongeza fedha za uendelezaji wa taasisi, hususan pale mtakapoongeza idadi ya wanafunzi wa kigeni. Nawapongeza sana. Na nipongeze pia vyuo vya nje. Maanake nimepita kwenye maonesho, nimeona kuna vyuo vya nchi za nje ambavyo vimeshiriki maonesho haya. USIU, hiki ni chuo cha Kenya. Tuwapongeze sana, tuwapigie makofi. Na kwenye banda lao nimepita leo hii hii, wametoa scholarships, full scholarships mbili kwa wanafunzi wawili wa Kitanzania wa kike. Na nafikiri tuna wajibu wa kuwapigia makofi. Wanafunzi wawili wa kike wenye mahitaji maalum wametoa full scholarships. Na niwapongeze na tuendelee, na nafikiri TCU tuna wajibu wa kuvialika vyuo vingi vya nje vije kwenye maonesho haya ili kusudi ile internationalization izidi kupata nafasi yake. Ndugu wageni waalikwa, napenda nimalizie kwa kushukuru tena taasisi na wadau mbalimbali wa sekta binafsi ambao wamewekeza kwenye sekta ya elimu ya juu. Kwa kutambua mchango wenu mkubwa katika utoaji wa elimu hapa nchini, serikali itaendelea kuenzi ubia na mashirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi kwa maana ya public private partnership hapa nchini kwa kuweka mazingira rafiki na wezeshi ya uwekezaji bila kuathiri ubora wa elimu itolewayo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nisiwachoshe.